Na usongo kwa kina dada. Tena mnanisikitisha kwelikweli. Haya mambo ya smartphone toka yamekuja bwana, mambo yanavurugika sana, hasa kwa mabinti. Mtoto wa kike analala, anaamka saa 1 lakini yuko busy na simu. Ataanza hata chat, mara yuko WhatsApp, mara yuko Viber, mara yuko Instagram, mara yuko WeChat, mara yuko Badoo, mara yuko Facebook. He! Mpaka saa 4 hujaamka, hujaoga, hujapiga mswaki, hujanywa chai, uko bize na simu tu. Na unakwenda hivyo mpaka saa 7 mchana, chakula cha mchana. Unaitwa dada, chakula niletee huku chumbani. Uletee chumbani we nani? Unaumwa nini? Unaletewa na house girl chakula chumbani, unakula, hujapiga mswaki, hujanawa uso, umejilaza, we na simu tu. Mara umecheka peke yako, mara umejipiga picha, mara uko hivi. Jamani, huna kazi ya kufanya? Huna muda wa kutafuta kazi? Huna muda wa kufanya biashara? Mbaya zaidi, unaamka jioni kisa kwa vile wazazi wanawahi kurudi. Na unaweza ukatoka jioni kwa washikaji, mmekaa na marafiki zako wa kike wa kiume, mko baa kwa mfano. Haya, wenzio wanaongea, wanatia story, we kimya, uko na simu tu. Wenzio wanacheka, hujui wanacheka nini, uko bize na simu. Mara umepiga picha vile vinywaji, mara umejipiga mwenyewe kishingo upande, mara unacheka peke yako. Sasa umeenda pale baa kufanya nini? Kama huoni umuhimu wa kukaa na wenzako kubadilishana nao mawazo, kimekupeleka nini pale? Na tushukuru Mungu sasa hivi kuna power bank. Zamani chaji ikiisha unakonda. Odomo, naomba nichomekee nipate bawa mbili tu hapo counter. Una hema. Na utakuta visichana vinavyopenda kuchati vyote vimekonda. Vyembamba nakwambia. Simu ikiharibika ndio anapooza atafikiri kafiwa na babake mzazi. Kisa simu mbovu. He! Hivi hakuna cha kufanya jamani. Mbaya zaidi, anachati kiasi ambacho mpaka macho yanakuwa mekundu. Unajua kukaa sana kwenye, hata wafanyakazi wanapokaa sana kwenye kompyuta unakuwa na matatizo ya macho. Sasa yeye simu masaa 24. Hana mpango wa kuongea na watu, kuongea na wazazi, kuongea na ndugu, kuongea na marafiki. Yeye ni simu tu. Ina maana hizi simu zimetengenezwa kwa sababu hiyo jamani. Unasahau kuoga. Msichana kwapa linanuka, wewe uko bize na simu. Kijasho kimetawala ndani, uko bize na simu. Kwa nini lakini hatukai tukaenda na wakati? Na wasihi sana wale wadada ambao wanapenda kuchati masaa 24, watafute kujipangia muda. Huu muda wa kuchati, huu muda wa kupika, huu muda wa kufua, huu muda wa kuongea na watu. Sio kila wakati uko online mpaka saa 9 usiku. Wewe nani? Unafanya nini hasa? Ninawaomba sana sana tuachane na mambo hayo. Tujaribu kwenda na alama za nyakati. Na wasii kina mama kwa hilo. Na nitazidi kuendelea kuwasihi na tutaendelea kusonga mbele. Siachi kuwapa ukweli, siwachi kuwapa yale ambayo yanastahili mwanamke kuwa nayo, na nitarudi kivingine kwa ajili ya wanaume, kwa sababu mimi ni mtu wa watu na ni mtu ambaye ninabadilika kama kinyonga, na ni mtu ambaye ninabadilika kama unga ngano. Leo niko chapati, kesho niko kalimati, kesho kutwa niko keki, kesho kutwa niko nini, lakini mimi ni yule yule, sijabadilika. Naitwa MC Zipompa Pompa, gari kubwa 4x4x5 by Nginja Nginja. Ninapatikana Dar es Salaam, na vile vile ninaweza nikakufanyia kazi yako na ukafurahi na moyo wako ndani na nje ya nchi ya Tanzania, ndani na nje ya Dar es Salaam, na kwenda mikoani sana, na kwenda kila mahali. Nia na madhumuni ni kujenga misingi bora katika maisha ya ndoa. Kazi yangu, karama yangu ndio hiyo Mungu alionipa. Niko sambamba na Flexible Entertainment, wazee wa ukaya, tuko sambamba. Ninawapenda sana, naomba tupendane. Napatikana kwa namba za simu hizo utakazoziona hapo chini. Ni mimi yule yule. Thank you.
Wife material, wife material, window wife Material, eh. When your wife material. You look sexy in a video. Wife material.